Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Nyuma ya kamera amesimama Anton Kamonga. Tunaanza safari yetu kutoka katika ofisi zetu zilizopo Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Ni baada ya kupokea taarifa za mauaji yaliyotokea huko Salasala, ambapo kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Yusufu mwenye umri wa miaka 20 aliuawa kwa kuchomwa kisu kifuani. Tukasema tufike na tujue ni nini hasa chanzo cha umauti huu.
Siku ya Jumanne mida saa 4 usiku nilikuwa naye, nimekula naye chipsi. Naambia pacha, kuna washiriki wa mziki wamealikwa hapo, naomba twende. Nimeenda naye, lakini hakutaka kuingia ndani, alikaa nje. Mimi niingia ndani, baadaye nakuja kuitwa, ndugu yako hivi.
Rafiki zake, vijana wenzake wakiwa hapa, ndugu zake, wadogo zake wakiwa hapa, lakini wote wakilia kwa uchungu mwingi kwa kumpoteza ndugu yao Yusufu.
Cornelius, what's wrong?
Boss, it has been a while now since transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So ndio nimefanya niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So I have no other solution. Labda ni resign. Acha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store download Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.
Mwili unatolewa nje ambako kuna umati mwingi wa watu waliokusanyika mahali hapa ili tu kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Lakini kama ninavyokuambia, kijana Yusufu anaonekana alikuwa ni kijana mwenye upole, mwenye upendo na watu wote, na ndio maana watu wengi wamekusanyika hapa huku akilia kwa uchungu mwingi baada tu ya kupata taarifa za msiba wake. Vijana ambao ndio watu wa karibu sana na Yusufu wamekusanyika mahali hapa, lakini kwa heshima na kicho wanaamua kubeba jeneza hili kutoka nyumbani kwa Yusufu na kuelekea makaburini, ambapo wanalibeba kwa heshima zote huku wakiwa wamepiga magoti hadi kufika makaburini. Wameamua kufanya hivi ili kuonyesha heshima. Lakini hii yote ni kwa sababu ya upendo mwingi waliokuwa nao kwa mwenzao. Ni mara ya kwanza tangu kuzaliwa kwangu kuona heshima aliyopatiwa kijana huyu. Ni kilomita kadhaa kutoka nyumbani kwao mpaka kufika makaburini. Jeneza hili limebebwa kwa kupigiwa magoti hadi makaburini, bila kujali jua, bila kujali vumbi, bila kujali mchanga na mawe. Lakini vijana hawa wanapiga magoti hadi kaburini. Katika hali ya kawaida, siku zote watu hufukia kaburi kwa kutumia koleo ama jembe, lakini vijana hawa wameamua kutumia mikono mpaka kutengeneza sura ya kaburi. Lakini mama mzazi wa Yusufu ambaye alikuwa nje ya jiji la Dar es Salaam, mama huyu anaishi Mbeya na amefunga safari kutoka Mbeya mpaka jijini Dar es Salaam.
Naitwa Ruth Celestine Mwanyika.
Ni nani wa marehemu?
Mama mzazi wa marehemu.
Pole sana kupoteza mwanao.
Asante.
Okay, taarifa za msiba ulizipata lini na ilikuwaje?
Taarifa za msiba nilipata siku ya Jumatatu usiku saa 8 usiku. Nikapigiwa simu nikiwa Mbeya kwa kuambiwa kuwa mwanao amechomwa na kisu, kwa hiyo inabidi ufike. Nimeingia siku ya Jumanne saa 11 alfajiri. Basi ndio mpaka muda kama huu ambao nipo mpaka sehemu hii. Katika kuuliza, niliuliza kusema amechomwaje kisu. Wakaniambia wakasema ilikuwa ni siku ya mkesha wa sikukuu. Kwa hiyo alifanya kuvamiwa na wenzie wakiwa wanne. Na hao wenzie ambao mimi siwafahamu, mimi sehemu hii niko mgeni. Ila wapo ambao wanafahamu ambao ni wenyeji waliomlea. Taarifa nimepata ya juu kuwa ameshakamatwa. Amekamatwa Kigamboni.
Lakini vipi upande wa bibi ambaye ndiye amekaa na mtoto huyu kwa muda mrefu?
Nimepata taarifa siku ya Jumatatu usiku. Ilikuwa saa 6:25. Nikasikia napigiwa simu na mjukuu. Analia sana. Bibi, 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 bibi Yusufu amemchoma kisu bibi. Nikastuka. Nikasema unasemaje? Yusufu bibi amemchoma kisu. Fanya haraka bibi, tunampeleka Miko bibi, wamempandisha rafiki zake kwenye bajaji bibi. Analia sana, nikakata simu. Sijakaa kidogo akaja vijana wawili. Mmoja hapo Nelson na mwenzie waga ni rafiki wa Yusufu, lakini jina lake bado sijamkalili vizuri. Wanakuja wanalia, bibi bibi bibi, fanya haraka bibi, twende hospitali, Yusufu amemchoma kisu bibi. Swali niliuliza, ni nani aliyemchoma kisu? Wakanitajia. Kidogo akaja vijana wawili na bodaboda. Bibi bibi bibi, Yusufu bibi wamemchoma kisu bibi, bibi fanya haraka twende. Nikamwambia kwa mjomba wake. Tukaenda kwa mjomba, tukaondoka, nimepanda bodaboda mshikaki mpaka Salasala. Nafika Salasala nikakuta madokta wahudumu, yani hawana amani. Roho wangu wa Mungu akanishuhudia akasema, hapo kuna mauti. Katupa jicho nikakuta amelazwa. Na mama ametoa mtandio wake amemfunika. Basi ilobaki nikamshukuru Mungu tu kwanza. Nikawa nimemfunua nikakuta kwamba mwili wote hana jeraha, ila ana jeraha sehemu ya kifua au mkono wa kushoto karibu na roho. Ina maana walimtoboa na ncha kali hiyo, na kama ni kisu kilikuwa chenye msumeno, wakafanya kukokotoa pakatoka shimo refu, hatima yake paka kama nyama ilifanya kutoka. Na nahisi ile nyama ilipotoka wakati ule alipokimbia kwenye kutapika, kwa sababu asubuhi walipomkuta ameanguka anatapika, walikuta damu nyingi sana, babake mdogo akazifukia. Basi ikawa hakuna jinsi tena, tufanyeje? Madaktari wakatuambia, mama, tumeshindwa kumwambia huyu binti ambaye ndio amekuja naye dada yake. Cha msingi wenyewe wakubwa itaneni muende polisi karipoti, alafu mwili uweze kuchukuliwa ukahifadhiwa. Na ukiangalia ni hakika hakuna jinsi tena nyingine. Basi kidogo akaja kakaangu Sabini, tukapata gari tukaondoka mpaka Mtongani. Ni saa 8:30. Mtongani wakatuambia hapa bwana, nendeni Kawe. Tukaenda Kawe. Kwa neema ya Mungu kufika Kawe wakatudodosa, wakatuambia nyinyi kituo chenu ni Goba au Madare, kituo kikubwa. Ila kwa sababu kuna maafa na saa hizi ni muda ambao si sahihi na ule mwili uko kule umelala, ngoja tuwasaidie kuwafungulia faili. Sisi tulifanya nini? Tutaliposti katika vituo. Nikasema asante Yesu, yote unaweza. Wakatufungulia, wakatuambiaje sasa rudini kule kwenye tukio. Sisi gari linakuja muda si mrefu, litamchukua mtu kiumbe litapeleka mochwari. Kisha asubuhi mtafuatilia. Sawa. Kweli tukarudi saa 11 kasorobo gari likaja likabeba mwili wakapeleka hospitali. Unaona? Tumerudi hapa siku ya Jumanne hiyo usiku. Kwa bahati nzuri tuna mayonzi na kijana akaja hapa kwa mtaa kwao kulikotokea, ambao waliambiwa kwamba kina fulani. Kwa kweli ikabidi wamkamate, wakataka kumpiga wamuue. Nikamwambia msimpige mkamuua, kwa sababu mkimuua mtakuwa mmepoteza ushahidi au hamtopata faida yoyote. Naomba huyu hajaua, na kama kaua hawezi kukanyaga hapa. Huyu anaweza kawa labda ni kama ni mshenga au kuwada. Sema nenda kaangalie kinaendelea nini, utakuja.
Kuja kunipa ripoti. Cha msingi subiri. Nikapiga simu mimi polisi, kata pale, kata kulikuwa kuna gari letu la doria la mtaa, halikuwa mbali likaja. Wakaja wakambeba yule kijana, wakampeleka Madale. Asubuhi yake jana tumeenda, nimemkuta alikuwa bado yuko ndani. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa yote. Angalau Wanyamwezi wanakuambia kwamba sisi kwetu jino liking'oleka la ukubwani alioti tena. Nimeshapata pengo, lakini pengo langu Mwenyezi Mungu atalipa. Na kwa sababu sina jinsi tena. Nimeumia sana. Sababu nimefikiria, wamenifikiria nini hawa wanadamu? Wameniangaliaje? Wameniona mimi ni maskini? Wameniona mimi siwezi kitu. Endapo hata kama alikuwa anamdai, engenitafuta Mama Kasanda kwamba bibi, mjukuu wako tunamdai milioni kadhaa kiasi fulani, mkononi sina, mimi ni tajiri, sio maskini. Ningelipa kuliko kumtolea roho yake mwanangu pasipo sababu. Linaniuma sana sana sana. Laiti huyo mtu kama ningemuona kama tumesimama hivi na wewe, sina nguvu hata meno ningemng'ata, angalau akae na jeraha tu. Kaniumiza vibaya sana. Angalau dini yangu inasema sipaswi kumchukia. Kwa kweli nikienda kidunia nimemchukia yule kijana, angalau simjui na sitaki kumuona kwa macho mpaka na uzao wake nimeuchukia.
Mwenyekiti pia wa eneo hili na yeye analo la kusema kuhusiana na kifo cha Yusufu.
Kwamba kumetokea hilo tatizo ambalo ndo linaendelea hapa, kwamba yule kijana ambaye ni Yusufu alikuwa amechomwa kisu maeneo ambayo sio mbali sana na hapa tulipotoka kuzika.
Okay. Ilikuwa ni Jumanne.
Ndio.
Okay. Na ilikuwaje pengine baada ya kutueleleza kwa upande wako?
Upelelezi bado unaendelea. Nafikiri vyombo husika bado vinaendelea na hilo swala, lakini ni kwamba sisi tulipewa hizo taarifa kwamba chanzo cha kifo ni kwamba amechomwa kisu.
Okay. Walikuwa eneo gani labda, au kulikuwa na nini ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka kutokea kwa kifo hicho?
Nasikia kulikuwa na muziki.
Okay.
Muziki ulikuwa unapigwa kwenye baa na yeye nafikiri labda alihudhuria pale. Sasa baadaye nilipopata taarifa kwamba alichukuliwa na hao vijana ambao waliofanya hilo tukio. Walimvuta, nafikiri wanafahamiana, wakamchukua sehemu baadaye na ndo wakambadilikia.
Mtazamaji wa Global TV, kila nafsi itaonja mauti. Na ninaweza kusema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.